Mtazamaji, hili ni eneo la Kitunda, ni eneo la Kitunda ambalo lipo katika mkoa wa Lindi, moja kati ya mikoa ambayo inasifika sana kwa historia ya Tanzania. Kama unavyojua, Wajerumani walifika hapa, Waarabu walifika hapa, lakini pia Waingereza walifika hapa. Lakini eneo hili lina changamoto kubwa sana ya elimu. Matokeo tumeona ya kidato cha nne, kidato cha sita yamekuwa hayaridhishi. Lakini pia tunaambiwa kwamba mkoa huu hakuna hata chuo kimoja cha elimu ya juu. Hii ni changamoto kubwa sana. Na tumepata nafasi ya kuongea na mstahiki meya wa mji wa Lindi ama mkoa wa Lindi, na huyu si mwingine bali ni Mohamed Lidume. Anatuambia kwamba wametenga ekari 150 ya ardhi kwa ajili ya ujenzi wa vyuo vya elimu ya juu. Hii ni fursa, na huyu ndio mstahiki meya akizungumza kuhusiana na hili swala zima la ujenzi wa vyuo vya elimu ya juu.
Manispaa ya Lindi haina chuo kikuu. Tumetoa ofa kwamba taasisi yoyote ambayo itajenga chuo kikuu kuanzia mwaka mmoja mpaka mitatu tutawapa eneo la heka 150 bure, ili mradi watu hakikishie kwamba watajenga hicho chuo kwa muda huo. Kwa maana hiyo tunayo fursa kubwa sana hii ya uwekezaji wa gesi. Kwa hiyo tunawakaribisha kuja kuwekeza Lindi.
Naam, ni mipango ambayo ipo kuhusiana na elimu ya juu ama kuhusiana na mkakati wa kuboresha elimu ya mkoa wa Lindi. Kama unavyojua bado hali si nzuri sana katika mkoa wa Lindi katika suala zima la elimu. Na tumepata pia nafasi ya kuzungumza na wakazi wa mkoa wa Lindi, wanaonaje, kuna changamoto gani katika suala zima la elimu? Na haya ndio maoni yao kuhusiana na suala zima la elimu.
Hatuna shule sekondari. Shule sekondari tunayoitegemea ni Lindi mjini, alafu Kineng'ene. Yaani ukianzia hapa Lukuti, Lukuti juu, Mitalala, Kitumbikwela, Nali, unaona Sinde. Maana yeye kata yetu moja Kitumbikwela. Na Kitumbikwela mpelekwa mwaka huu shule yenyewe nani kata yenyewe mpelekwa mwaka huu. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa sasa hivi basi tupelekeni angalau shule watoto wetu wasipate mashaka hapa kutoka sijui kwenda Msinjeni nani hapa Mkonge au kwenda kule sekondari au kusoma Kineng'ene na wapo huku. Kijiji kimekuwa kikubwa sasa.
Yaani serikali inashauri kwamba wale wazungu wanavyokuwa wanatoka huko kuja huku, wakifika hapa wakutane kama na mwenyekiti. Kwa hiyo wanapotaka kuvuka hapa waende huko kutalii talii nini. Kwa hiyo ndio mwenyekiti yule anapata pesa pale, anafanyia mambo ya muhimu kama kujenga shule, ajenge shule ya msingi hata hapa, hata sekondari ajenge. Maana hapa kijiji kichote kikubwa kina shule moja. Kata hii yote na shule moja tu Kitumbikwela.
Mkoa wa Lindi kama ilivyo kwa baadhi ya mikoa mingine ya kusini imebeba historia ya Tanzania, lakini historia hiyo imeshindwa kuinufaisha katika masuala mbalimbali hususan elimu. Mlimani TV itakuletea vipindi vya urithi wetu ambavyo vitaangazia kwa kina maendeleo, uhifadhi na uendelezwaji wa malikale zilizopo nchini. Anwar Mkama, Mlimani TV, elimu kwanza.